Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikimpata sana Esma Platnumz, basi imekuwa hana mtu ambaye yoyote ule amekuwa akimtetea Esma Platnumz, bali Esma Platnumz amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipondwa na kila mtu ambaye amekuwa akisikiliza situation yake ambayo imeweza kumfanya yeye akaweza kuachana na bwana wake Msizwa. Bali kila mtu aliendelea kusema tu kwamba Esma ni mjeuri sana na ndio maana amevunja ndoa yake, lakini watu wengine wakiendelea kusema kwamba bwana huyo atajijua mwenyewe, kwa kweli watu wanaenjoy tu. So tunaona kabisa Esma ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa hawapati mtu yoyote ambaye amekuwa upande wake kutokana labda na tabia ambazo yeye amekuwa akizifanya Esma, kwa sababu Esma ni kama vile sasa watu washamchoka na hawataki tena kusikia habari za Esma, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiaminika sana na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Esma ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutulia katika ndoa zake baada ya kupitia mikiki mikiki mingi sana katika mahusiano, lakini bado inaonekana kama vile Esma bado hajakuwa fresh, bado hajawa matured enough na kuweza kucontrol maisha ya mwanaume. So tumeona kabisa Esma amekuwa akipatwa na vitu tofauti tofauti mpaka Esma sasa ikafikia hatua yeye sasa hataki tena ama hamtaki tena mwanaume yule pale. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Esma amekuwa mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa jeuri sana, na ndio maana yamemkuta kumkuta, kwa sababu mwanaume bwana, ukishakuwa we ni jeuri, basi yeye anachokifanya tu ni kuachana na wewe, lakini yeye kuendelea na harakati zake na maisha yake. So Esma tumeona kabisa ameweza kumkuta kutokana na vile vitu ambavyo watu wengi wangeamini kabisa Esma angekuwa moja kati ya wanawake ambao ni matured enough, lakini pia bado ameonekana kutokuwa matured na kuonekana bado kutokuwa na kuwa na akili za kitoto, na ndio maana yeye kama yeye anashindwa kumaintain ndoa zake. So tunaona hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kumtetea Esma kutokana na mambo yake, kwa sababu watu wengi waliweza kumwonea huruma sana pindi ambapo Esma aliweza kumwacha Petimane na yeye kwenda katika maisha ya mtu mwingine. So kitu hicho hapo kimekuwa cha tofauti na kila mmoja amekuwa hataki kabisa vile ambavyo Esma So inawezekana bwana pia kila linalosemwa alipo, kwa sababu watu wengi wanaonekana kumshutumu Esma na Esma kuonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni wajeuri sana. Yani Esma anaonekana ni mjeuri sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakipredict na vile vitu ambavyo wamekuwa wakiact. So watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Esma na kusema kwamba Esma ni moja kati ya watu ambao ni wajeuri sana na ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakizingua sana pindi tu anapokuwa katika mahusiano na wanaume. Amekuwa akitaka kutawala wanaume, ametaka kuwa na amri katika nyumba ile ambayo yeye angekuwa na mwanaume, ambayo amri inatakiwa iwepo kwa mwanaume wala si mwanamke. So kutokana na zile jeuri ambazo Esma amekuwa nazo, basi hicho ndio kitu pekee ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ndio maana Esma amekuwa hakai kabisa na wanaume, kwa sababu yeye kama yeye siku zote anajiona yeye anaweza kila kitu na anaweza kumcontrol kila mtu, kitu ambacho si kweli kabisa katika maisha ya kawaida. So bwana, ni kama vile Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akishutumiwa sana juu ya Esma Platnumz, na Esma haya yote ni kama vile anamtia aibu kaka yake Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Esma amefanya vile kwa sababu Ya kaka yake, lakini ujue tu kwamba Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtia aibu sana kaka yake, kwa sababu angeweza kutulia vizuri katika ndoa yake, basi kila kitu kingekuwa sawa katika upande wake. Lakini tunaona kabisa Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa kutulia katika ndoa yake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpatia matatizo makubwa sana, na tumeona akiendelea kutemeneti katika ndoa yake na amekuwa hadumu katika maisha ya ndoa yake. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho ni cha kudharaulika, na kwa mtu kama Esma asingetakiwa afanye vitu kama hivyo hapo, bali angetakiwa awe anatulia katika mahusiano yake. Ndio tunavyoweza kusema kwamba siku zote adui mwombee njaa. Hata kama alikuwa na ujasiri wa kiasi gani wa kuweza kukupiga wewe, basi ataweza kunyong'onyea na ataweza kukupigia saluti wewe. Na Tanasha Donna Oketch, hata kama ungekuwa wewe hapo ndo Tanasha Donna Oketch, ni lazima ungefurahia tu yale mabaya ambayo yangeweza kumtokea adui yako, kwa sababu tumeona Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawajataka kabisa kumletea ushirikiano Tanasha Donna Oketch pindi tu pale hata alipokuwa nyumbani kwa maisha ya Diamondplatnumz. Anaonekana kama vile Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta kauzibe ili mradi tu maisha ya ndoa ya Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch asiweze kuhappen. Lakini leo hii hapa naye pia analia huko aliko kutokana na mapenzi ambavyo ameweza kuyashindwa, lakini pia kutokana na vile ambavyo kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba ndio ile pale ingeweza kudumu, lakini haijaweza kudumu wala haijaweza kutokea kama vile watu wengi ambavyo walikuwa na predict kutokana na ndoa ile pale. So bwana, hata Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hakuna mtu ambaye anaweza akaamini kama angeweza kufurahia chochote kile ama angeweza kufurahia kama ndoa ya Esma ingeendelea kudumu kati yake yeye na Msizwa, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuplay part kubwa sana kuhusu kuleta maelewano mazuri kati ya Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady. So kila mmoja angeweza tu kuto kutaka wala kuto kujali ndoa ya Esma na Msizwa kuvunjika, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na maadui wengi sana kutokana na ule uyuda wake. So Esma uyuda wake umekuwa ukimpeleka sehemu mbaya sana kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, kwa sababu ni kama vile Esma amekuwa ha play fair kabisa katika Baby Mamas wa Diamondplatnumz, na ndio maana amekuwa akipata shutuma nyingi sana na watu wengi wamekuwa wakimuabandon na kuto. E bwana, rafiki yangu Fancy, una maoni gani kutokana na issue ambazo nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini bwana, andika chochote kile ambacho unaona kabisa kipo sawa, kipo sawia, lakini jaribu pia kutumia lugha rafiki, lugha ambayo haina matusi, lugha ambayo haina kejeli, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, WeAreLiveOnTrends.